Mtazamaji, na huku kampeni ya Kenya ikitafuta suluhisho kwa tatizo la mabadiliko ya tabianchi, kundi la waandishi wa habari katika kaunti ya Kilifi kwa jina Beyond the Story limejitokeza kushiriki kwenye shughuli ya upanzi wa miti na uhifadhi wa misitu. Kundi hilo linalojumuisha wanahabari kutoka vituo mbalimbali humu nchini limepanda zaidi ya miche 15,000 ya miti tangu lilipoanzishwa kampeni hiyo wiki chache zilizopita.
Aidha, kundi hilo linashirikiana na Baraza la Vyombo vya Habari MCK pamoja na wakazi wa eneo la Maya kuhifadhi msitu wa mikoko ulioharibiwa na wakazi eneo hilo. Kulingana na mwenyekiti wa kundi hilo Maureen Ongala, waliamua kuchukua hatua hiyo ya kipekee kuungana na jamii katika juhudi za kutafuta suluhu kwa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi badala ya kuangazia tu tatizo hilo kwenye taarifa zao. Ongala alidokeza kuwa kundi hilo litaendeleza shughuli za upanzi wa miti kila mwezi pamoja na kuhusisha washikadau mbalimbali ili kufanikisha azma yao.
Tuliona tu kukua field na kufanya story, hatukui part ya hiyo kabisa, but tukitaka kujumuika pamoja na jamii na kuwa kati ya ile mikakati ambayo wanafanya kwa masuala ya mazingira, ni tuwe nao moja kwa moja, na hiyo ni kujumuika nao katika activities zao zenye wanafanya.
Lengo letu kuu hapa Maya Island ni kuona kwamba jamii inanufaika kupitia huu msitu, si kwa kuukata bali kwa kuutunza zaidi. Ndio maana tunataka tuje na mfumo kwamba tuwe tunaweza tuka-establish apiary, tuwe tunaweza fuga nyuki, kwa sababu saa hii jamii inategemea uvuvi, na samaki wakikosekana wanakuja kwa mikoko kukata, either wachome makaa ama wauze miti.
Mratibu wa Baraza la Vyombo vya Habari MCK katika ukanda wa Pwani, Maureen Mudi, alipongeza juhudi za kundi hilo za kushiriki kwenye uhifadhi wa mazingira.
Hatua hii ni nzuri zaidi na inafaa ihimizwe kwa waandishi wa habari wote, maanake unajua masuala ya tabianchi ni masuala ambayo ni mazito kwa kila mwandishi wa habari. Mambo ya community na vile ambavyo mazingira yanafaa yadumishwe ni masuala mazito zaidi. Ukiangalia kama mambo ya mikoko, mikoko hiyo carbon inalinda sana carbon kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko miti nyingine yoyote. So unapata mwandishi wa habari akijiunga na jamii kufanya kazi kama hiyo, inakuwa kando na kuripoti, anafanya kazi ile ambayo inasaidia jamii na jamii pia wanazidi kujifunza.
Kampeni ya kundi hilo la waandishi wa habari inatarajiwa kupiga jeki mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 katika kuhifadhi mazingira kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Kasi cha Namasha, Kurunzi.